Sura ya 18 kuanzia mstari wa 19. Neno la Mungu limeandikwa, lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Kwani yule mwana asichukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. When the Holy Spirit revealed kwamba tunatakiwa kuomba kwa ajili ya kuangusha ngome na kuondoa vile vizuizi ambavyo vinatuzuia kufika kwenye kile ambacho Mungu ametupangia kufikia. Wewe unayo haki ya kusimama na kusimamisha magorofa. Ile historia ya nyumbani kwenu isiwe nini sababu, and hauwezi ukapata haki yako kama yani to start with hata ile haki hauijui. First step ya kushinda vita lazima ujue unapigana na kitu gani, ndio utakapoweza kustrategize na kushinda. Kuna mtu mwingine shida ni roho za ukoo, kuna mtu mwingine ni tabia zako mwenyewe. It is very common kusikia kwamba hawa familia yao huwa hawaolewi, au hawa kwao wanazaliaga nyumbani. Yaani unakuta kabisa ni lebo imekaa hapo kwenye maisha yenu, au hawa waga wanaachika, au watu fulani waga ni wakorofi. Unaelewa eh? Unakuta ni yani you are labeled kutokana na ulikotokea. Kwa nachotaka kukuambia siku ya leo, chukua hili, yani step ya kwanza unavyosema kwamba unavunja ngome, unavyosema kwamba unaangusha ngome, lazima step ya kwanza usimame na kusema kwamba haki ya mwenye haki itasimama naye. Wewe ambaye umeamua sasa hivi kumtafuta Mungu, familia isiwe ni sababu, ukoo isiwe ni kikwazo. Uwe independent, disconnect yourself kutoka kwenye hizo dhambi za wazazi, kutoka kwenye hayo maagano. Kuna mtu ulivyozaliwa, kuna maneno ulitamkiwa and you don't know, na pengine ndio yanayooperate kwenye maisha yako mpaka sasa hivi. Am I speaking to someone? Kwa mstari wa 20, Ezekiel 18 mstari wa 20 unasema roho itendeo dhambi ndiyo itakayokufa. Unaelewa? Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Kuna watoto wanawatesa wazazi wao pia. Unakuta yale ambayo anayafanya, especially watumishi wa Mungu have been going through this. Unakuta kwamba yeye anapambana lakini watoto wanamwangusha. They are doing otherwise. Na unakuta ina yenyewe inakuwa kama ni lebo inamsimamia pale. Lakini neno la Mungu linasema uovu wa mtoto hautomtesa nani? Baba yake. Amen. Kitu cha kwanza, wall ya kwanza inaweza ikawa ni personal wall. Wewe mwenyewe, it's you. It's you, the way you call yourself, the way you live as a Christian. Wengi wetu tumekuwa ni vuguvugu. Kwa hiyo shetani ana take opportunity ya uvuguvugu wetu kutugaragaza na kutumaliza. Unaelewa? Leo tumekaa hapa tunahubiriana Injili, ukitoka you are somewhere else serving the devil. Waimbaji, hii roho waga inawafuatilia sana. I thank God nimekulia kanisani. Nimezaliwa kanisani. Kwa hiyo I know the battle that goes this side and I don't know why I feel like preaching to you guys. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ndo hicho kwamba roho za ukoo, mafatilizi, saa ingine maagano ambayo uliingia kwa kujua au kutokujua. Ndo tunasema kuna altars unaweza ukaenda ukajikuta umeingia kwenye covenant ambazo wewe ulikuwa hujui, lakini kuna watu waliingia kwenye covenant za makusudi. They know kwamba kuna kitu fulani nilifanya na hii ni covenant. You have to make sure unavunja hivi vitu, kwa sababu hichi kinaweza kikakuzuia kabisa. Unaweza ukashangaa kwenye eneo la biashara hauendi. Kuna watu ambao Mungu aliwafunulia. Mliokuwepo mnaelewa kwamba mtu kabisa anaambiwa okay, this is a problem, hapa ndio ulipokuwa ukikwama. Na ukishajua ni sawa sawa, ukienda hospitali unaumwa, lakini kila siku wanasema hawaoni tatizo. Waga it is a very frustrating situation kwa sababu uponyaji wako bado ni process. Kwa sababu process ya kwanza ya kutibiwa ni kujua shida ni nini. Unaelewa? Ukishajua shida ni nini, ni rahisi sana kusaidika. Lakini as long as unatibu, unaweza ukawa unang'ang'ana, labda unajua ni infection, kumbe ni typhoid, kumbe sijui ni kitu gani. Unaelewa? Kwa hiyo muombe sana Mungu tunapoingia leo. Business kubwa tutakayofanya ni kuomba. Hii inaitwa prayer meeting. Kwa hiyo tuna minimize kufundishana, tunaongeza zaidi muda wa kuomba kwa sababu Mwisho wa siku solution iko kwenye kuomba. Lakini kabla ya kuomba, ninatamani uingie kwenye kuomba ukiwa unajua unaomba nini, ukiwa unajua kwamba unaombea nini, ukiwa unajua kwamba unasimamia kitu gani. Kwa hiyo wewe unaweza ukauona umaskini ndio tatizo, lakini sasa what is behind that umaskini? Kila biashara unayofanya inafeli. Bwana Yesu asifiwe. Kila kazi unayopata haikusaidii, na kaa siku mbili tatu imeisha. Wewe utakachokiona hapo mbele yako ni nini? Ni umaskini. Lakini kumbe kuna mtu somewhere alikaa akasema fulani hatofika mbali. Kwa wewe utaona tu yule baba ni mbaya, utaona tu labda mimi mbona mambo yangu kila siku hayaendi, tunagombana na huyu mtu, lakini kumbe something is behind, au kwa upande wa mwenzako pia. Unaelewa? Ukiangalia unaona yani kwao ndio mtu peke yake mwenye familia. You see? Wengine walizalisha zalisha huko. Yani kwa wewe unakuwa umeshaona hapa kuna shida na lazima nishughulike nayo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona ni magonjwa, lakini ukiangalia ugonjwa unaokusumbua, unamsumbua mama yako, unamsumbua mama yako mdogo, yani ni kitu ambacho kipo. One of the first assignment tutakazofanya ni wewe kukaa chini kwanza, uangalie what's your big problem hapa. Wewe ni shida gani? Kila mtu ana la kwake. Unaelewa? Alafu sasa pale jaribu kuassess, fanya self assessment. Hii shida yangu hapa ni ndoa. Je, behind the scene wewe angalia tu, unahisi shida itakuwa ni nini? Je, ni wewe mwenyewe? Je, ni shida ya kiukoo? Je, ni shida ya upande wa pili wa mwenzangu au ni shida yangu mimi? Ukishapata hiyo, ukishafanya self assessment, ukisimama kuomba, utaomba ukijua unaomba nini. Hautakuwa unapiga kelele, hautakuwa unaombaomba, lakini utakuwa unajua kwamba hapa ninadili na kitu gani. Hautajikuta ukigombana na mtu. Kwa sababu before you go and attack that person, before you go and judge that person, utaangalia kwamba hii situation imetokea kwa sababu gani. What is the spirit behind? Unaweza ukashangaa, kuna mtu mmoja aliyewahi kuniambia akiwa na maumivu sana, alikuwa amefukuzwa kazi. Akaniambia, lakini mimi I'm not blaming this boss. This is me. Kwa sababu hii ni sehemu ya tatu ninafukuzwa. Shida iko kwangu mtumishi. Nikamwambia as much as umeshajua shida iko kwako, that is the first step. It is easy for you to pray. Kwa sababu umeshajua unaombea nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kabla unaweza ukamlaumu mtu. Umefanya business na mtu, unashangaa labda amekudhulumu. Sometimes ukiangalia unaona tu wewe kila business unayofanya lazima ufanyeje? Udhulumiwe. Kwa hiyo uta shift focus kwa huyu mtu ambaye amekudhulumu, utaanza sasa kushughulika na hii shida, kwa sababu hata ukipambana na huyu utakuta most of the times kabla Mungu akikujibu people will understand. Lakini ukiwa bado sasa hujajibiwa pale katikati kwenye kusubiri, muda mwingi lazima mtu aone kama you are not serious. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa tufungue Wakorintho wa pili, nitasoma. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Amen. Kitu cha kwanza ni makosa makubwa sana kuhisi kwamba hauna vita. Vita ni constant. As much as umeokoka, umeamua kutembea katika njia ya Mungu, shetani hawezi kukuacha. Ndio maana watu wengi wanasema nilipookoka, I'm sure umeshasikia msemo mahali, nilipookoka mambo ndio yalikuwa magumu zaidi. Nani ameshasikia hicho kitu somewhere? Sehemu nyingi sana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu unaposema umeokoka, I have explained this na nitaurudia tena. Kuokoka sio kutoka kwenye dini A kwenda kwenye dini B. You're wasting your time. Kuokoka ni kumkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kufanya yale ambayo unajua ametuagiza tufanye. So you have to read your Bible kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo ametupa hizo information. Alafu hana nguvu kama tulivyoamua kumpromote, ila tumeamua kumwachia atugaragaze, atunyooshe. Ninachotaka kitu cha kwanza leo, make it a mission kwamba ninataka kuishi maisha ambayo shetani hatonionea. Bwana Yesu asifiwe. Imagine na huku kuomba kwetu kidogo kwa kujisukuma sukuma hivi, mambo makubwa ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yetu. Umeshawahi kuwaza kama tungekuwa serious ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunawalaumu watumishi wa Mungu kwamba sasa hivi wanauza sana mafuta and Vifaa vya utakaso, lakini wafanyeje? Amen. Kwa hiyo nataka ni kuencourage kwamba sacrifice is key. Jiangalie, fanya self assessment. Fanya self assessment kwamba I am going through this. Hii imekuwa ni kitu ambacho kinanikwamisha for a long time. Hichi kimekuwa kitu kimesimama hapo hapo. Roho Mtakatifu, naomba unifunulie. Nipe ule ukweli mchungu, ninakwama wapi? Na Roho wa Mungu akikuambia ule ukweli ambao utausikia ndani ya moyo wako, fanyia kazi. Usiignore, usifanye kiburi. Usione kwamba you are above kurekebishika. Hapana. Haijalishi umeshaenda mbali kiasi gani. Haijalishi umeshaacha njia. Ni kama unaenda Moshono unakuja kujigundua umechukua njia Ngaramtoni. Utasema mimi bwana yeye nishafika mbali na basi mimi naenda tu huko Ngaramtoni. And you don't know, yani huishi Ngaramtoni, huna pa kwenda Ngaramtoni, uamue tu kwenda kwa sababu umepotea. Si hata kama umeshafika Ngaramtoni yenyewe utageuza tu utarudi Moshono. Kwa haijalishi umeshaacha hiyo njia ya Mungu kwa muda mrefu kiasi gani, anzia hapo hapo ulipofika. Turn around. Wokovu ni very personal. Amen. Sitamani kukuhype tu kwamba ninakwambia hivi, wewe umaskini ambao umekushikilia kwa muda mrefu umekuachia sasa hivi. Amen. Unaondoka uko very hyped, ukifika nyumbani hamna maharage. Na kesho ukiamka tena the bills are looking at you. Utaona huyu je ni muongo. Lakini ukiondoka umepata maarifa kabisa, umeshashuhudia moyoni mwako. Kuna watu ni business owners lakini anaingia kazini saa 10 jioni. Ungekuwa umeajiriwa, kuna sehemu, kuna ofisi mtu anaingia saa 10 jioni. You don't respect your own business. Ukaondoka nayo. Lakini if you work hard, sawa? If you work hard, ukafanya kile ambacho unatakiwa kufanya. TB Joshua kwa na msemo mmoja anasema work like there is no God and pray because everything depends on God. Yani fanya kazi kama vile huna backup yo, yani there's no grace, yani pambana, lakini ukiingia kwenye magoti omba ukijua kwamba mapambano yangu yote Mungu tu ndo anaweza kutia mkono yakafanyaje, yakafanikiwa. Sasa sisi tunapo miss the point, tunataka tutamkiwe, then mapambano tusifanye au tufanye kwa kidogo sana. That is abusing grace. Sasa wewe utapanda mbegu hizo, wewe utatoa hizo sadaka, utavunja, lakini at the end of the day kuna shida somewhere. Kuna vya kuvunja vipo ni vingi, lakini work on yourself, fanya self assessment kwanza. Niliposti kitu kimoja katikati hapa nikasema kazi ya kwanza ya maombi ni kumbadilisha muombaji. Amen. Ukiona wewe unaomba, ukiona wewe unanena kwa lugha, unafunga, na kanisani pengine ni wiki unaenda mara tatu, lakini kila unapotoka nje ya eneo la kuomba, wewe ni yule yule uliyeingia. Bado sio kweli. Wewe umekazana kila siku, yule jirani yako anayekusumbua, yule kuweka ambaye amefanyika mtesi kwenye maisha yako, yule mume ambaye sijui ni nini. You're not even praying for yourself. When was the last time ambao wewe ulichukua muda ukasema leo I am fasting, ninajiombea mimi? Please control my mouth. Kile nitakachokisema kiwe cha kukupendeza wewe. Kile nitakachokiwaza kiwe cha kukupendeza. Yaani umeanza. Kwa hiyo it is not easy mtu wa nje au mazingira ya nje kukuletea shida kama wewe ndani umejitengeneza. Kwa sababu mwisho wa siku reaction ndio inayokuja kuleta matokeo. Attack ni jambo moja, sasa unavyokuja kurespond kwenye ile attack. Inawezekana hawa watu watatu waliokaa hapa wote wakapata jaribu la aina moja lenye uzito mmoja, lakini kila mmoja atalihandle tofauti. So ngoja tusome Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, vita vyetu hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, maana ndio ilikuwa ni mstari tuliosimamia mwezi mzima. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kila kitu kinaanzia kwenye fikra. You are what you think. Kila unachokiamini ndani yako. Ili uweze kufika leo House of Prayer, ulianza ukaamini kabisa kwamba nahitaji kwenda ibadani. Kuna Saa tena hata fikra zilikuja ukaona ni uvivu, ukaona ni mvua, ukaona sijui ni nini ni nini, lakini tuwe mwenyewe ukasema no, I am going. Si ndio? Waga sio rahisi. Hata kwangu. Ni kitu ambacho lazima uwe umefanya nini? Maamuzi. Kwamba I am going ibadani, nitaacha ABCD. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa siku kila fikra inatakiwa tuziteke nyara, kwa sababu information ndio kitu ambacho kinakuja kukubadilishia maisha yako wewe. Kwa sababu hapa tunavyohubiriana kwa habari za Kristo, kuna wengine nao wana vingine wanaambiana, na mtu anaviamini na anaishi navyo. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa hiyo ili uweze kutembea katika njia ambazo Mungu anataka uende na uweze kufanikiwa spiritually, kitu cha kwanza deal with your thinking. Lakini I am telling you, hapa ndio utakapopata fikra zote za nani? Za Kristo. Kwa sababu shetani alipomwendea Yesu alimwendea kwa neno. Na Yesu alimjibu kwa nini? Una imagine angekuwa na neno akaanza tu kupanic, sio angemkemea, labda angeamua kutumia nguvu ya ziada. Lakini neno is everything. Na mstari wa 5 unavyosema kwamba tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sawa? Elimu ya to start with, hata hayo mawazo yako hayana hata cha kuangusha, kwa sababu mwisho wa siku elimu ya Mungu yenyewe huna. You are going through hardship kwenye kipengele cha nani? Cha uchumi. You don't have even the right scriptures to pray for it. Huna hata mstari wa kusimamia ili upate financial breakthrough. Yaani hata ile elimu ya Mungu huna. Unamuomba Mungu kwa ajili ya kupata mume, kwa ajili ya kuanzisha familia, lakini huna hata mistari ya kubaka kile ambacho unakiombea. Kwa hata ile elimu ya Mungu to start with huna. Kwa ni rahisi shetani kuja tu na yeye akakuingizia vya kwake. Kwa sababu sasa hivi elimu zimekuwa ni nyingi sana. But you know when you are reading your Bible, haudanganyiki kirahisi. Ukiwa unaisoma Biblia yako vizuri, yani ukiwa unasoma neno la Mungu, Biblia hawezi kusoma kumaliza. Ndio maana kila siku tunafundishana. Na neno hili hili unaweza ukalipata kwenye version hata 100 tofauti. Lakini when you have the word of God inside of you, sio rahisi mimi nikaja nikakuinulia kitu changu. You will have questions. Lakini mbona neno la Mungu linasema hivi? Unaelewa eh? Ukiona unadili na mtu ambaye atakagi maswali, there is a problem. Me, I love it when someone asks me a question. Na nikiwa sina uhakika namwambia nikwambie kitu, hebu ngoja nikaombe au nikasome zaidi. I am not sure. Hamna shida katika kutokujua. This is a community. Yes, tunaombeana. Kuna ambapo unahitaji maombi ya kanisa. Hata Petro ilifika sehemu ibidi kanisa liombe, ndio malaika akaenda kumtoa gerezani. Lakini kabla ya maombi ya kanisa, lazima uwe na cha kwako ambacho unaweza ukasimama nacho mbele ya Mungu. Kataa spoon feeding. Tukiambiana kwamba tunakutana kwenye maombi, you just come my sister. We njoo tu uombe. Kwa sababu katika kuomba huko unajijenga. Nitamalizia na kusoma kitabu cha Joshua sura ya 6. Ni story ndefu kidogo. I don't know how I'll do it to summarize, lakini nasoma kwanza mstari wa pili. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalume wake na mashujaa wake. Haleluya. Mungu akamwambia Yoshua, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalume wake na mashujaa wake. Sawa? Lakini ukisoma mstari wa kwanza, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Na watu wake na mashujaa wake. Sasa shughuli ya kuvunja ukuta na kuingia Yeriko inabaki kuwa ni ya shughuli ya kuingia Yeriko inabaki kuwa ni ya nani? Tunaelewana? Mstari wa 3, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. I taught this kwenye one of the prayer meetings za Jumamosi. Nikawaambia it is a process. Saa ingine kitu umeshapewa kabisa ni cha kwako, lakini ili uweze kukimiliki Na vitu viweze kumanifest kwenye ulimwengu wa mwili, kuna process lazima uifanye behind the scene kwenye maombi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukamwona tu mtu amefanikisha mambo yake, lakini you don't know what they did behind the scene. Apostle Joshua Selman alihubiri kitu kimoja akasema, kama unatamani maisha ya mtu amekuinspire kweli kweli, namna ya kufanikisha au ya kufika pale alipo ni rahisi tu. Kwa hiyo unaposema kwamba you are breaking a wall, lazima ujue kwamba kuna gharama unatakiwa ulipe kwanza. Na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo. I'll skip. Haya ni maelezo mengi mengi kidogo. Nita skip kidogo. Nitasoma hapa, nitaskip tu mpaka mstari wa 20 kwenye conclusion, kwa sababu kikubwa walikuwa wanaelezea ile process walizopitia katika kwa hiyo siku walivyofanya mpaka ule ukuta ukaanguka. Mstari wa 20, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana ya tarumbeta, na ule ukuta wa mji ukaanguka, ukaanguka nchi kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautoa huo mji. Ukisoma ukiwa mwenyewe utaenda usome mstari wa kwanza mpaka wa 20. Siku kwanza, kwenye nikwambie, zile siku za mwanzo walivyokuwa wakizunguka ule ukuta, watu wanajuaga tu kwamba ukuta wa Yeriko ulianguka kwa praise and worship. Lakini praise and worship ilifanyika siku ya mwisho. Zile siku zingine walikuwa wanazunguka mara moja tena kimya kimya. Walikuwa wanazunguka kwa ukimya mpaka ile siku ambayo walipata go ahead ya kupiga hizi kelele. Kwa hiyo what am I trying to say ni kwamba lazima ufate maelekezo ambayo Mungu amekupa, lazima ukubali gharama, lazima ukubali saa ingine ku move in silence, kwa sababu ile ukimya walikuwa wanaenda pale kwa muda ule, kwa ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne mpaka ya tano walikuwa wanazunguka kwa kimya tu vile, unaelewa? Alafu wanarudi zao nyumbani. Wao walikuwa kwa macho ya nyama pengine walikuwa wanaona wanapoteza muda. Sijui unanielewa? Unaweza ukawa unaomba, unaombea kitu, tumeambiana labda ni maombi ya siku 3 au ni ya mwezi au ni ya siku kadhaa. Zile siku unaweza kuja hapa tunaomba tunarudi nyumbani kabla hujaona vitu vikimanifest. Wewe unaweza kuona tu umekuja, umeomba, umefanyaje? Umeondoka. Sasa siku ile ngome ikianguka ndio utajua kwamba kumbe ile kazi tulikuwa tunafanya siku zote ilikuwa sio nini? Sio bure. Amen. Kwa hiyo probably walivyokuwa Yoshua anawaambia nendeni mtazunguka leo afu mtarudi nyumbani, kesho mtazunguka mtarudi nyumbani. Walikuwa wanaongea. Ukisoma kwenye Bible kuna ambao hadi Mungu aliwaadhibu, walikuwa wanamsema Musa kabisa. Probably walikuwa wanajadili wanasema, lakini hivi hata kama Yoshua ana maono, naona kama hili jambo lake hili ni ukuta lote kwa hii shughuli tu ya kwenda na kurudi nyumbani. Unaona eh? Kwa hiyo lakini siku ilipofika, na ndio maana saa nyingine unatakiwa utii. As long as unachoelekezwa hakikuambii kumkosea Mungu, saa nyingine unachokihitaji ni kutii, sio kuelewa. Unaona eh? Kuna saa unaweza ukaambiwa ukafanye kitu kwa akili ya kawaida ukaona kama mtu aliyekuelekeza. Yaani kuna saa mimi naweza nikamwambia mtu kitu akasema, mimi nadhani kuna sehemu mtumishi kukuelewa nilichokuelezea. Nilichomaanisha naambia nimeshaelewa, lakini go and do this. Unaelewa eh? Kwa hiyo saa nyingine probably walitamani kuambia, lakini mimi nadhani labda ungetafuta namna tutafute vifaa vya kubomoa, sababu sidhani kama kwa hii shughuli ya kuzunguka tu hapa haya matofali yataanza kugongana yenyewe au ndo tutaingia Yeriko, lakini they just did it, eh? Walitii. Kwa muda ule ilikuwa hai make sense. Maana walienda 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 mpaka siku ya mwisho. Hata hiyo kuambia tu kupiga kelele, yaani kupiga kelele inahusianaje? Unaelewa eh? Lakini ukuta ulivyoanguka it worked. Mpaka leo tunaamini kwamba katika kusifu na kuabudu ngome zinafanyaje? Zinaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tunapoenda kusimama kuomba, simama na ajenda kuu tatu. Ajenda ya kwanza, tafuta closure na Mungu. Closure ni nini? Kitu kikitokeaga ile kukijadili kwamba kwa nini imekuwa hivyo, tunataka closure. Yaani fanya self assessment kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Mwambie Bwana Yesu nisemeshe, and I am sure 100%. Because me when I decided to get closure, nilipata closure kweli na Mungu alinieleza. Lazima na wewe akueleze. Roho Mtakatifu yuko hapa katikati yetu. Kila mtu ataambiwa la kwake. Shughuli tu itakuwa kwenye kuchukua na kufanyia nini? Kazi.
Hapo ndo tutakapokuja kutofautiana kwenye matokeo, kwamba siku mambo ukiona yamekuwa magumu ndo utasimama kuomba, lakini ukifanya kuwa ni ya kudumu, basi na solution itakuwa ni ya nini? Ni ya kudumu. Natamani kuona watu wakiomba kweli kweli, natamani kuona watu wakifungua hata kwenye uchumi. Mungu akiamua kubadilisha maisha yako, waga ni siku moja. It is just one day. You meet someone anakuwa interested, they invest in you. You meet someone anakuwa interested, they hire you. Well, it only takes one day. Kwa hiyo usiangalie muda ambao wewe umetumia afu ukahisi kama umeshaishiwa muda. Amen. Ni Mungu tu draft zake ziende sawa, uingie kwenye purpose yake. Natamani kujua kama ni mimi au ni huyu baba. Natamani kujua ni wapi pa kutengeneza, kwa sababu naamini Mungu yote yanawezekana mbele za uso wako, yote yanafanyika mbele za uso wako, lakini nahitaji kujua. God, I need to know. Holy Spirit, give me discernment. Nipe roho ya utambuzi, nifungue akili zangu, nikajue ni nini kinaendelea. Talk to Jesus. Talk.